Huyo jana si akatoka matembezini, akaja na mahabari yake, ananiambia kwamba twende kwa mganga wa kienyeji.
Ndio ikawaje?
Nilimpangua mwenzangu, si unajua tena nishamweka hapa. Nikamwambia oh, ukinipeleka kule lile liganga kwanza halina mke, ili nataka lije linitongoze. Akashtuka, si unajua tena mume wangu ambaye shazimika kwangu.
Kodo ukamteka hivyo tu.
Alikaseri. Alisema oh, ni kweli nimeona, kwa nini niende kumwambia habari ya matatizo ya nyumbani kwangu alafu aniagize niende na mke wangu. Ah, ni kweli nimekaseri mume wangu, mke wangu nimeiona hiyo. Akasema nimeahirisha kabisa, hatuendi tena kwa liganga la kienyeji. Akawa ameahirisha.
Yaani hapo umemweza kabisa na hivi ulishamgeuza kama zoba.
Ndio hivyo nilijiandaa.
Yaani hapo umeweza.
Niko hapa.
Kwa hiyo ikawaje sasa mwishoni?
Ndio wewe tulia, tuendelee na mambo yetu. Tutapaaje? Hataka kutuharibia.
Kwa
Sasa ni hivi, hebu nenda, tutaongea zaidi.
Haya, tutakutana kilingeni.
Ikiwezekana kule kilingeni, tukiwahi tu wenzetu hawajaja, tunalianzisha.
Haya, shoga twende.
Haya shoga yangu, twende bwana. Mimi
Mambo tu ya kawaida. Si unajua tena wewe ni shoga yangu wa muda mrefu.
jamani, hata hivyo umeniweka.
Hivyo tu.
Basi sawa, twende, mimi niende nyumbani kwangu.
Haya.
We mganga, nakuonya, acha kufuatilia maisha ya familia yangu, hasa yule kijana yule Mate yule chizi nilimtoa mimi. Sihitaji ushiriki kwa lolote kwa yule kijana, mwache kama alivyo, la sivyo kitakachokukuta utajuta.
Na sisi ni wadogo. Kuna agizo kutoka kwa mkuu, amesema wewe ni mdogo, wewe ni mdogo, tunakuweza, tunakuweza, unaonekana una kelele.
Wapi bana? Wapi? Kazi ndogo. Kazi ndogo. Acha warudi waje. Gedo kuru nakuitana. Kurwa nakuitana. Doto mlihopya wose we nambirija. Hey! Masanja nkuru. Kusitwele mose. Waje. Waje. Waje.
Mwizi! Jamani, mwizi! Mwizi!
Mchana mtu amebeba kibegi changu jamani, mwizi.
Ah, nimepishana naye anaenda hivi mkaka mmoja hivi.
Jamani, ni mwizi huyo, ni mwizi amebeba kibegi changu jamani, nisaidie.
Hebu panda twende, panda twende.
Aya. Sio ni kibaka huyo, sijui ni kwa machizi machizi tu anakimbia kimbia barabarani ovyo bila mpangilio. Wewe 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 wewe.
Mwizi.
Si mwanangu yule. Haya mimi ndasha shule na iko na viasi inampeleka vipi vyasikeri.
Hodi mama.
Karibuni.
Mama shikamoo.
Ah, shikamoo.
Marahaba kwema.
Ah, kwema.
Karibuni tu.
Na asante.
Vipi umefanikisha?
Hakuna.
Nini? Hamna nini sasa?
Hakuna yani
Kama ulivyotuagiza tumeenda, lakini hatujafanikisha.
Sasa mwambie tu.
Sasa kiaje tena?
Yaani hakuna hapa kila kitu.
Sasa hamjafanikisha. Ikawaje?
Mama, hata mimi sielewi, nashindwa kuelewa kwamba tatizo ni kwa huyu binti yako au ni kwa sababu tumesumbuana sana mama, lakini ndio hivyo hatukufanikisha yani.
Ikawaje?
Nimefika pale imeshindikana.
Kaferi.
Aiwambe. Imeshindikana? Kwa huwa siku zote uko hivyo au mbona hukuniambia?
Hamna mama, mimi nahisi ni kwa sababu tumesumbuana sana
Ikawaje?
ndio maana imeshindikana, ila mimi nipoga vizuri
Ukashindwa? Unajua nimewaangalia, nikaa naangalia ni mlivyoenda. Nikaa naangalia, naangalia, naangalia. Hamna. Naona tu mnageuza mnarudi.
Yaani unajua mama, huyu ameshazoea vilinge, lakini eti pale kwenye hakuna.
Akashindwa.
mama, labda siku nyingine tena tujaribu.
Eh. Kwangu lakini.
Sasa lilivyoshindwa hili si ungefanya wewe?
Ah, nimwachia maana nisije nikaadhibiwa kule kwenye mambo yetu.
Basi basi nenda.
Kesho mimi eti.
Nenda, nenda.
Lakini mama, ikiwezekana tutarudia tena.
Nitaangalia, nendeni.
Mimi.
Nitalifanyia kazi hili.
Twende baba. Umenizalilisha.
Si hivi hii itakuwa nini?
Kumwambia mtu yote yule kwamba mtoto yuko kwako, nitakumaliza.
Sawa mkuu. Sitasema kabisa.
Nilioishi nao wote wakiniona, wakiniona mimi wananikimbia. Mizimu yetu hiyo, mizimu yetu hiyo, mizimu yetu hiyo, nisaidieni mimi. Mizimu yetu hiyo, mizimu yetu hiyo, mizimu yetu hiyo, nisaidieni mimi.